Dickson, nina jambo kwa sababu nimepata safari ya dharura kwenda kwenye nchi ya mbali. Nataka kuongea na watumishi waandamizi ambao tunafanya nao kazi katika utawala wangu, na kwa sababu nina dharura naomba ukaniitie, niitie Rebeka, niitie Emmanuel pamoja na Richard. Nataka kuongea nao sasa hivi. Rebeka, nina safari kwenda kwenye nchi ya mbali kwenda kuomba urais, kugombea urais kwenye ile nchi. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mtumishi mwandamizi kwenye utawala wangu, na kupatia hii milioni 5, nikirudi nikute hesabu yake.
Asante bosi.
Asante sana. Emmanuel, kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mmoja ya mtumishi waandamizi kwenye utawala wangu, na kupatia hizi kiasi cha shilingi milioni 2.
Asante bosi.
Nikirudi unipe hesabu ya kazi yako.
Sawa bosi.
Richard?
Naam bosi.
Kwa kuwa na wewe nao ni mmoja wa watumishi waandamizi katika utawala wangu, na mimi nimepata safari kwenda kwenye nchi ya mbali, na kupatia kiasi hiki cha shilingi milioni 1. Nikirudi uniletee hesabu yake. Safi sana.
Asante.
Kama mnavyofahamu kwamba nilikuwa nimesafiri kwa kipindi cha mwaka mzima, nilikwenda kwenye nchi ile ya mbali kuweza kugombea nafasi ya urais, na Mungu amejalia nimefanikiwa, nimekuwa rais. Kwa hiyo nimewaita hapa nitake kujua hesabu ya kazi ambayo nilikuwa nimewaachia kila mmoja mmoja, maana miongoni mwenu kuna wapo ambao niliwaachia fedha na nategemea kwamba fedha hizo zitakuwa zimezaa. Kwa hiyo leo nataka nipate hesabu za fedha ambazo nilikuwa nikiwapatia. Tumeelewana?
Ndio bosi.
Sasa tuanze na Rebeka. Rebeka, njoo utoe hesabu yako. Rebeka, nilikupatia kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania. Naomba unipe hesabu yako, umefanyia nini katika kipindi hiki cha mwaka mmoja?
Ndio bosi, ulinipatia milioni 5, nimefanyia biashara na imezaa, nimepata milioni 10. Hii hapa bosi.
Vizuri sana Rebeka, umefanya vizuri. Nimekupa milioni 5, umetengeneza milioni 5 nyingine. Jambo zuri sana. Sasa shika hii kama zawadi yako ikakusaidia kwenye shughuli zako za kifamilia.
Asante bosi.
Sasa mtumishi wa pili Emmanuel Lunyungu, njoo utoe hesabu yako hapa. Emmanuel, nilikupatia milioni 2 nilipokuwa nikienda kugombea uongozi wa urais nchi ya mbali. Lete hesabu yako, umefanya kitu gani?
Ndiyo bosi, wakati umeniachia kiasi cha shilingi milioni 2, nami nilifanya biashara nikaizalisha milioni 2 nyingine, kwa hiyo nimepata milioni 4 hii hapa bosi.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Oh, okay, vizuri sana. Wewe ni mtumishi mzuri sana. Sasa shika hii milioni 4 ukawafanyike baraka kwenye nyumba yako. Shika, mtumishi mzuri.
Asante bosi.
Safi sana. Anayefuata ni Richard. Richard, njoo utoe hesabu yako hapa. Richard, nilikupatia fedha milioni 1 wakati nikienda kugombea urais katika nchi ya mbali. Lete hesabu yako.
Ni kweli bosi, ulinipatia milioni 1. Lakini bosi wewe umekuwa mgumu sana. Wewe ni bosi mkatili, ni bosi mnyonyaji. Mimi kwa upande wangu bosi niliogopa, nikaona ni bora ile pesa nikaifikie, na nimerejesha shena hii hapa milioni 1, nimekuja nayo bosi hii hapa.
Yaani unasema mimi ni mtu mnyonyaji, mtu mkatili, ninavuna nisichokuwa nimepanda. Wewe ni mtumishi mwovu sana. Nyinyi watumishi wengine, chukueni hii milioni 1, patieni Rebeka kwa kuwa yeye amekuwa mwaminifu, na mumkamate huyu kijana Mkamtupe kwenye giza.
Bosi, bosi hapana.
Kamateni mkamtupe nje.
Bosi.
Anakosa adabu. Nimemwamini ameshindwa kuaminika. Huyu kijana hana adabu kabisa.